Naam, hapa nimeweza kusogezea mambo matano ambayo huwa yanamkwaza mwanaume wakati mnapokuwa faragha yakifanywa na mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba kuna mambo matano ambayo endapo kama wewe ni mwanamke ukiyafanya, basi fahamu au tambua wazi kwamba ni mojawapo ya mambo ambayo yanamfanya mwanaume kukwazika, na pia anaweza pia asiweze kuendelea kwa sababu ya kukwazika na yale mambo ambayo utakuwa umeyafanya. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba kuna mambo matano ambayo endapo kama ni mwanamke upo unafanya tendo la ndoa na mwanaume, endapo kama ukiyafanya, fahamu wazi kwamba huwa yanamkwaza mwanaume hata kama hatashindwa kukuambia. Jambo la kwanza, kuchezea simu. Unapofanya hili jambo fahamu kabisa ni mojawapo ya kitu ambacho kinamkwaza mwanaume, kwa sababu anaonekana kwamba au unaonyesha kwamba humjali katika swala la kufanya tendo la ndoa, na pia unaonyesha kwamba upo serious katika kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinamkwaza sana mwanaume. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hili jambo huwa linamkwaza sana mwanaume kama mpo mnatombana. Na pia jambo lingine, kubweteka kitandani. Yaani unapokuwa mnatombana alafu mwanaume akawa ametulia tu au mwanamke ukawa umetulia tu pasipo kushughulika chochote, fahamu kabisa kwamba ni jambo mojawapo ambalo huwa linamkwaza mwanaume. Na pia jambo lingine, kupiga kelele badala ya miguno. Kuna wanawake ambao badala ya kutoa miguno wao wanapiga kelele, hali ambayo inapelekea wanaume kuhisi kwamba wanashukiwa vibaya kwa nje, yani kana kwamba anambaka huyo mwanamke. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua kwamba hili jambo pia huwa linakwaza sana wanaume, au ni mojawapo ya kitu ambacho kinakwaza mwanaume kama mpo mnatombana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kulitambua hilo. Na pia jambo lingine, kushindwa kumpa support kitandani. Mwanaume anaweza kuwa na pampu, wewe umelala tu, na pia hali hiyo inapelekea mwanaume kukata tamaa ya kuendelea kwa sababu ya hili jambo. Na pia jambo lingine, kumsukuma mwanaume wakati wa kupampu. Mwanaume anapokuwa anakutomba alafu ukawa unamsukuma sukuma mara kwa mara, ni mojawapo ya kitu ambacho huwa kinamkwaza sana mwanaume wakati mnapokuwa mnatombana, na ifahamike wazi kwamba huwa inakata mudi kabisa. Kwa hiyo ni mojawapo ya ishara ambayo au ni mojawapo ya kitu ambacho huwa kinakwaza mwanaume kama mnakuwa mnatombana. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuweza kujua hilo. Kwa ushauri zaidi na video za kutombana, nitumie ujumbe wa WhatsApp kwa namba 0658 59 52 19. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 658 59 52 18 52 19, na utapata mafunzo yote na pia utapata ushauri mbalimbali juu ya swala ya kutombana. Kwa hiyo hakikisha unanicheki ili uweze kupata mafunzo mbalimbali pamoja na ushauri mbalimbali ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kumfikisha mwanamke kileleni, namna gani ya kuweza kumfikisha mwanaume kileleni, kutokana na jinsi ambavyo au kutokana na ushauri mbalimbali pamoja na video mbalimbali ambazo nitaweza kukutumia. Asante na karibu tena.